Katika kuboresha utendaji kazi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko madogo katika uongozi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huu akiwaapisha viongozi hao wapya ngazi mbalimbali, aliwaita huko Ikulu jijini Dar es Salaam akiwaapisha na kuwasisitiza kwenda kusimamia uweledi na dhana ya uongozi bora kwa kuwatumia wananchi. Lakini pia Rais Samia katika hotuba yake hiyo anatumia nafasi kuwataka viongozi hao kufanya kazi kwa kushirikiana katika maeneo yao waliopangiwa, si kulaumiana ama kurumbana. Kabla ya kulimaliza juma hili, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anarejea na kufanya uteuzi na utenguzi wa baadhi ya viongozi. Swali linasalia, hii panga na kupangua ya Rais Samia inaakisi nini katika dhana ya uongozi na utendaji wa viongozi wetu katika jamii wanaoaminiwa na kupewa nafasi hiyo? Ninamwalika Pius Kilomba Lufutu, mchambuzi wa siasa Tanzania na Afrika, mbobezi katika mawasiliano ya umma, hasa mawasiliano na maendeleo, na mwanzoni ni mwanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT, akimalizia masomo yake ya udaktari wa mawasiliano. Na mara hii namwalika ili kuangazia uteuzi na dhana ya maendeleo hapa nchini Tanzania.
Kwa hakika tunapozungumzia masuala ya uteuzi ama utenguzi ndani ya serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunazungumzia maboresho mbalimbali ambayo analenga hasa kuboresha katika utoaji wa huduma za kijamii katika maeneo mbalimbali ya nchi, hasa kuwafikia wananchi ipasavyo kadri anavyokusudia na namna ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema na maono ya Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na tutizame sasa katika mwongozo mzima wa uongozi. Hii badilisha sawa, tunalenga kuweka malengo katika taifa letu pasina shaka kulingana na maelekezo ya serikali, lakini hii inarudisha vipi utendaji kazi na ule mwamko wa huyu ambaye tayari alishapewa kitengo hiki na kazi kwa ujumla hapa nchini?
Ikumbuke kwamba katika kila eneo ama katika kila idara mtu anapoteuliwa huwa kuna maelekezo. Ikumbuke kwamba kuna kitu kinaitwa job description, kwamba mtu huyu anapoteuliwa maeneo yale si lazima job description zake zikawekwa wazi, lakini yeye anapoenda kuteuliwa na akiwa maelekezo ni namna gani anapaswa atekeleze majukumu mbalimbali ya chama na serikali ama majukumu mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo inapotokea mtu analegalega katika maelekezo anayopewa na Mheshimiwa Rais ambaye ni bosi wake, katika namna mojawapo au katika namna nyingine, inampelekea sasa yule aliyekuteua anakutengua na kuweka mtu ambaye sahihi wa kufuatilia maelekezo yake. Kumbukwe, yoyote anayeteuliwa anapewa maelekezo ya jinsi gani anapaswa kwenda kufanya, jinsi gani anapaswa kwenda kutenda. Kwa hiyo katika muono wangu wa katika kitaaluma ni kwamba naona ni kwamba katika management au katika utawala watu wao wanapwaya au wamekosa kutekeleza majukumu fulani fulani katika maeneo yao.
Kwa jicho la kisomi kama ulivyozungumza, tutizame, unadhani nini hasa sababu ambayo inapelekea baadhi ya viongozi hawa kukosa maadili ama kulegalega, kushindwa kufuata maelekezo ya namna kazi ambayo amepewa na mwisho wa siku labda kutolewa eneo lile na kupelekwa eneo lingine?
Kuna pahala ambapo tunasema kwamba watu wengi ambao wanateuliwa kwa kipindi hiki ni kwamba hawapitii katika vyuo mbalimbali vya uongozi. Ni watu ambao walikuwa na majukumu fulani fulani na wanapelekewa sasa kutekeleza majukumu mengine ambayo katika namna moja ama nyingine hawajapewa taaluma ya kiuongozi. Ikumbuke hapo zamani tulikuwa tuna chuo cha uongozi hapo Kivukoni. Viongozi wale ambao wote ambao kabla hawajateuliwa ama kupangiwa majukumu mbalimbali walipitia katika taasisi hizo za kiuongozi. Kwa hiyo inatokea kwa bahati mbaya kuna watu ambao wanateuliwa ambao hawana maadili mbalimbali ya kiuongozi, hawana taaluma mbalimbali za kiuongozi. Hii sasa inapelekea wao kupwaya katika maeneo yao ya uajiriwa kuwaongoza wananchi.
Ungeshauri nini sasa ili kuimarisha uongozi hapa nchini kwa siku za usoni ili kuepuka hii tengua, weka mwingine na nini, japo iwe inachukua muda kadhaa?
Ushauri wangu, kuna kitu tunaita kwenye masuala ya communication, ni kitu kinaitwa participatory communication approach. Ni muundo ambayo unakuwa unaleta ushirikishaji wa mawasiliano baina ya sekta mbalimbali. Kwa hiyo yote haya, ili jambo likifanyika, watu hawa washirikishwe katika namna ya uongozi. Unakuta mtu anapokwenda kama DC ama mkurugenzi ama katibu tawala ama tunasema regional administrative officer ambao tunasema ni rasi, Watu hao wanatakiwa wapewe miongozo ya namna ya kuongoza, miongozo ya kuwasiliana, kwa sababu kuna pahala pengine tunashindwa ama viongozi wao wanashindwa kwa kukosa kuwasiliana vizuri wao kwa wao na kufeishana wao kwa wao. Kwa namna moja nyingine itumike namna ambayo tunasema ni participatory communication approach, ambayo inasababisha watu hawa kuungana vizuri, kuwasiliana vizuri na kuhusiana vizuri katika namna mbalimbali za kiuongozi au kiutawala. Kwa hiyo semina mbalimbali zinatakiwa zipatikane mara kwa mara na watu wao wakumbushwe mara kwa mara majukumu yao na wapi wanafeli na ni wapi wanatakiwa watekeleze majukumu yao ili kufanya mambo haya yaende sawa sawia katika tawala zetu na nchi yetu kwa ujumla.
Duniani Wiki Hii.